Kwa majina naitwa Gibson Obedi, ni katibu wa kikundi cha Mwendokasi Kilungule,
Mwendokasi Kilungule hao.
lakini pia ni mweka hazina wa kikundi cha Umoja Group ambalo ni jipya, kundi jipya hilo.
Wewe wewe. Safi.
Kazi yangu mimi najihusisha na ujasiriamali wa kuuza viatu na nguo.
Hebu tuambie ili na mimi niibe hiyo hatua moja hapo uliopiga. Huenda na mimi nikipata hiyo idea nitapiga hiyo hatua.
Hatua niliyoipiga ya kwanza ambayo ilikuwa ni mwaka 2022 baada ya kujiunga kwenye kundi letu zuri la Mwendokasi, ndani ya mwaka mmoja kabla hata kuvunja, nilifanikiwa kununua nyumba kupitia pesa ya kikundi.
Okay. Mwendokasi Group. Wow, mpashe kidogo kwanza. Pasha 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 pasha. Boresha
Pia isingekuwa kazi rahisi.
sana. Hizo ndio fursa ambazo hiyo hela ya kununua nyumba uliipata ukiwa umewekeza katika kikundi, uliwekeza ndani au ulikopa?
Nilikopa ndani ya kikundi,
Shilingi ngapi?
ilikuwa 2,500,000, lakini pia nikaongezea kwangu binafsi 1,500,000, nikaongezea shilingi 500,000 kwa sababu baadaye mambo yalibadilika kidogo, oh, gharama ikapanda, kwa hiyo nikalipia shilingi 5,000,000.
Ukapata kwa milioni 4. Ehe. Ehe. Good. Safi, hongera sana. Nimekuuliza hivyo kwa sababu unajua hizo ni opportunities zinatokea sehemu nyingi. Unaweza kukuta nyumba mahali inauzwa au chochote kinauzwa ambacho cha faida, lakini kama hauna kikundi au hujawekeza popote, zile fursa zinakupita.
Yeah.
Unasikia tu kuna kitu kinauzwa, unasema ningekuwa na hela. Kuna wale wanauza madalali ambao